Niende bonde la Ufa nimwite mbunge wa Kapseret ambaye ni ndugu yetu Oscar Sudi.
Watu wa Msambweni hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamie kwa mikono kila mtu namna hii, mwenye anaenda kanisa na msikiti asalamie. Asante sana. Kwa sababu ya masaa, mambo yangu yatakuwa mawili peke yake. Kwanza, nimekuja hapa kwa sababu Dori alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Mimi na Dori na Mwashetani tulifanya biashara kwa karibu sana tukiwa vijana wadogo, na 2012 tukasimama pamoja, tukakutana kule bungeni. Hii ni tamu langu la pili na ilikuwa tamu ya Dori ya pili. Mimi nimekuja kuwaomba watu wa Msambweni. Ya kwanza, tunataka tufunze adabu wale watu hawajui kama kuna watu wanalala njaa. Ya pili, tunataka tufunze adabu wale watu wanafikiria hawa ni vigogo kwa sababu watoto wao wanaenda shule mzuri na wenu hawajui wataenda shule Januari namna gani. Nyinyi ndio mtafunza hawa maneno hiyo tarehe Tuesday tarehe 15. Si ndio jameni? Unajua nyinyi watu wa Msambweni, wacha niwaambie. Kuna watu waelewe, ukiambiwa hawa unasikia njaa, wanafikiria umekosa nafasi ya kukula. Hawajui hauna hela, hawajui hauna chakula. Hiyo ndio nyinyi mtakomboa kama watu wa Msambweni, na mimi nataka niwaombe nyinyi ndio mtakomboa Kenya hii, mkianzia hapa Msambweni, Kwale na hii Coast mzima na Kenya mzima. Kwa sababu niwaulize nyinyi watu wa Coast, mmewahi kuona Raila Odinga akienda kufanyia mtoto wa mtu harambee ya kwenda shule? Mmewahi kuona Raila Odinga akifanya harambee ya msikiti? Mmewahi kuona Raila Odinga akifanya harambee ya kanisani? Na jamani, simempatia kura mwaka hii yote. Alafu ule mwingine Joho, nasikia ametusi Mvurya hapa. Mimi nataka msikie kwa umakini sana. Mimi nataka nimwambie Joho aheshimu Mvurya, kwa sababu ile madawa Joho anauza kule Mombasa, Mvurya hapa amejenga pale pa kupeleka watoto wa rehabilitation. Wanakula dawa kule Mombasa, alafu Mvurya anawajengea rehabilitation pa center. Ni nani anafaa kutusi mwingine? Ni nani anafaa kutusi mwingine? Huyo shoga, huyo anaitwa Shoga Joho, sijui ni wa kupenduliwa ama ni wa kupendua.